Ningependa kukuwa example mwenye anajenga vibuga vya basketball Minembwe na ashishikarize wasichana sana sana. Mimi wanaume siangalii sana, naenda kusaidia bakobwa Wanyamulenge wenye wanataka kucheza sports na niongee na wao niwasikilizishe kwamba sports ni kitu kizuri sana, inasaidia sana kwa maisha kama vile nimesema. So nakuja kuvijenga na, nataka kufanya projects ya kujenga vibuga za basketball huko kwetu Minembwe. Mimi kitu yenye naonaga kwa Wanyamulenge, yani tu wasiweke kazi ikuwe pamoja n'umuco, waeke umuco kando, waeke kazi kando yake, waeke pia na Imana kando, yani kila kitu ikuwe n'umwanya wayo. Yani isikuwe ati juu mimi nacheza basketball ati siwezi fika mkanisa, ama tuseme ati because nacheza basketball ati mimi tamucho ati nimekuwa ikirara. So kazi ni kazi na hakuna chenye kinaweza kubadilisha kama wewe unajua unatafuta nini. So nashishikariza watu wasiogope kazi, wasisikize maneno ya watu, wasikatazwe vitu zenye wanapenda kwa sababu y'umuco. So mimi nilipenda basketball, nikaamua kugira imfundo, nikaamua nikakubali kuitwa majina zote mbaya mbaya ama nzuri, lakini nikasema this is what I want. Chenye ninataka ni kucheza basketball, nifike mbali, nilipwe na nisomeshwe bure because of basketball. Ukiwa na hiyo kwa akili, hakuna mwenye atakubadilishia hiyo mawazo, tutasonga mbele. Lakini ukianza kuuliza watu ama wazazi wanakuambia bireke, ushakuwa inkumi na unaviacha, hatutasonga mbele. Lakini ukikuwa na nini, ukikuwa na decision zako na unajua unafuata nini, tuza ateri mbele sisi wote. Inanilipa, imenisomesha. Nikiongea nao niwaambie basketball imenisomesha, inanilisha saa hii, ndio naifanya kama kazi yangu, na ndio hata imenisaidia nikafikiria kujenga vibuga vya basketball Minembwe. Yani nitawaambia inalipa, ni kitu yenye iko na inyungu. So nafikiri wataelewa sana na najua wengi wengi wanatakaga tu kucheza, ni vile tu wazazi wanawakazia, wakiwaambia umuco, wakiwaambia watakomera, watakuwa ni fundiko, hawatapata bwana. So hizo zote nitajaribu kuwaelezesha kwa sababu ni vitu zenye mimi nimepitia, niko na experience nazo. Pia vile vile sisi Kenya vile walikuja kutufunza, walikuwa wanatufunza hizo vitu. Pia Kenya haikuwa inacheza zamani, lakini walitufunza wakatufanyia masemina tukaelewa. So mimi kitu yenye basketball imenisaidia ama yangejejeho, naweza sema kulipiwa shule. Mimi nimelipiwa shule since high school nikiwa Kenya. I went to one of the best high schools in Kenya yenye inaitwa Moi Girls Kamusinga. Yani nimesoma boarding school bure Kenya. Hizo ni pesa mingi sana. Pia niko na projects mingi mingi tena sana zenye napanga na kutokana tu na mshahara ya basketball, especially huko kwetu Minembwe napanga projects mingi sana.
Okay, avuze kuko ari ibintu byinshi amaze kugeraho, ndetse ngo apanga no projet zo kuzana urwo rukino iwacu mu Minembwe. None se utekereza ko urwo rukino uzazana iwacu mu Minembwe? Urabizi ko mu Minembwe nta matériel ya basketball ahari.
Kwa majina naitwa Jolie Mukesha. I'm a basketball player, nacheza basketball, ndi umukinnyi wa basketball.
Mwamwumvishe ngo amazina yiwe ni Mukesha Jolie, ni umukinnyi ukina basketball, niko atubwiye. Hanyuma Jolie, witwa Mukesha Jolie, uri umwana w'Umunyamurenge. None mu Kinyamurenge nuko bazabibwirana?
Kwa majina ni Jolie Mukesha, ni Munyavyinshi w'Umugigi. Nimezaliwa Kongo, Kwindondo, nikakomalia Kenya, sahii naishi Canada.
Mwumvishe ukuntu yibwiranye mu Kinyamurenge, aratubwiye kuko yitwa Mukesha Jolie, akaba umunyabyinshi w'Umugigi, Yavukiye mu gihugu cacu ca Congo mu karere bita ngo ku Ndondo, ku Igongwa, ngo ni ho yavukiye. Jolie ngo kuri ubu yakuriye muri Kenya, ariko kuri ubu atuye muri Canada. Jolie, wotubwira igihe wavuye muri Afurika uja muri Canada?
Mi nimetoka Africa 2017 September nikaenda Canada, so 2017 ndo nimetoka Africa.
Okay, hari abantu batazi icongereza, uvuze ngo 17 hari abantu batabyumva. Ubabwira, uzi kubivuga mu Kinyamurenge nimba bikunda, kuko ubivuga mu Kanyamurenge wobivuga.
Mwaka 2017 ama wenye wanajua Kifaransa 2017 ndo nilitoka Kenya nikielekea Canada.
Cyangwa hari ahandi mwatuye muri Afurika mbere yuko muja muri Kenya? Muvuye muri Congo mwashike Kenya, cyangwa hari ahandi hantu wigeze utura mubona kuja muri Kenya?
Sisi tulitoka huko Congo Kwindondo, tukapitia Burundi, tukaenda tukaishi mkambi ya Msasa kwa for 3 years, miaka 3, alafu ndio sasa tukatoka tukienda Kenya. Kenya ndio tukakaa miaka kama 6, ndio sasa tukaenda Canada. So before tuende Kenya tumepitia mkambi ya Msasa.
Okay, Jolie yavuze kuko yatuye n'i Burundi, gusa sinzi wavuze imyaka watuye i Burundi. Watuye i Burundi imyaka ingahe?
Nimesema tumeishi mkambi ya Msasa 3 years, miaka 3, ndio tukaenda Kenya.
Bavandimwe, reka atubwire. Yavuze kuko ari umukinnyi wa basketball mu bwoko bw'Abanyamurenge, ni we mukobwa wa mbere numvishije ukina basketball. Duhora twumva ngo haba abakinnyi ba basketball b'abakobwa, ariko ni we mukobwa wa mbere twumvishije ukina basket. Jolie, none se iyo basket wayimenyeye ku Ndondo cyangwa?
Basketball Kwindondo sijaicheza, lakini nimeijulia Kenya. Nimeishi Kenya since nikiwa primary school, ndio nikafunzwa basketball. Wakenya walikuwa wanakuja shule yetu wanatufunza how to dribble the ball, how to shoot the ball. Ndio nikasomea hiyo basketball Kenya mpaka nikaendelea hivyo.
Sawa, Kenya atubwiye kuko Kenya ariho yamenyeye gukina basketball. I Burundi ntiwigeze ugerageza gukina basketball? Nta na rimwe wigeze kubigerageza?
Huku Burundi nilikuwa nacheza mpira wa maguru, nilikuwa nacheza football, lakini sijawahi jaribu basketball in Burundi.
Wow, avuze kuko yagaragaje no gukina basketball, niko atubwiye, nako football wagaragaje kuyikina. None se niki wabonye gifite nibiki, nihe itandukaniro rya basketball na football? Ni hehe kuvuga ngo ukunde gukina basketball tukomeze gukina football kandi football ari watangiriye?
So nikifika Kenya, vile nilifika Kenya nilipata family ya basketball ndio iko na pesa na sponsorship wengi kuliko wa football. So nikakaribishwa sana kwa basketball kuliko vile nilikaribishwa kwa football in Kenya. Ndio sasa ndio maana niliendelea na basketball instead of football.
Okay, courage cyane, courage. Nibaza abantu benshi ko baribaza impamvu Jolie akoresha Igiswahili cyane, je ngakoresha Ikinyamurenge. Tubwira impamvu uvuga Igiswahili, indimi zibiri, akavuga Igiswahili n'iCongereza. Utubwire impamvu utavuga mu Kinyamurenge n'impamvu zatumye udakomeza kuvuga Ikinyamurenge. Ni iyihe mpamvu yatumye uvuga Igiswahili cyane? Tubwire impamvu atazi Ikinyamurenge cyangwa se atavuga Ikinyamurenge.
Jamani, mimi nimezoea Kiswahili sana kwa sababu tumeenda Kenya nikiwa mdogo sana. Pia vile vile mimi nikakuwa mchezaji wa basketball, nikazoeana na Wakenya sana. Pia baba yangu alikuwa ametupeleka kanisa za Wakenya, alikuwaga pastor kwa Kenyan church, so tukazoea hivyo. So hata kanisa ya Wanyamulenge mimi sijawahi enda. Pia vile vile kukuwa mchezaji kila wakati uko na Wakenya day and night, so nikaenda pia boarding school, ni Kiswahili tu nini vitu kama hizo.
So nafikiri ndio maana sijazoea sana kuongea Kinyamulenge tago imbangukie. Lakini najua, nasikia na naweza ongea sometimes kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Mwumva impamvu batamenye Ikinyamurenge ni ukubera ko aho batuye cyane ntabwo baturanye n'Abanyamurenge, no mu makanisa urumva n'aho akinira bakinanaga n'abana b'Abakenya. None se Jolie, umaze kugenda mu gihugu ca Canada, mwagiye mu gihugu ryari ca Canada muva muri Kenya? Mugize imyaka ingahe mu gihugu ca Canada?
Kama sijakosea since 2017 mpaka saa hii nafikiria miaka 7, miaka 8 imepita. So yeah, miaka 8 ama 7 hapo.
Jolie avuze ko uko bamaze imyaka 7 cyangwa 8, niko yibaza, niko abitekereza. Hanyuma Jolie, wagiye hanze muri Canada, mu gihugu ca Canada, umaze gukina basketball, umaze gushika iriya Canada wakomeje ukina basketball, wabonye abantu muhuza murakina, byagenze gute? Tubwire.
Vile nilifika Canada, nilisoma high school. So nikasoma kama mwaka moja hivi mbili. Alafu hiyo shule wakapenda vile nacheza basketball, wakaamua kunipea scholarship ya university in Vancouver. Alafu sasa nikaendelea hivyo hivyo, wazungu wakanipenda sana. Pia wakaona tu highlights twangu twa zamani nikiwa mdogo in Africa, lakini ikanisaidia sana, nikaendelea kucheza. Nikapata wazungu ma coaches, nikapata personal coaches. So nikaendelea kucheza mpaka saa hii I'm playing professional basketball. Nachezea so many different teams, so many different nasafiri from one country to another because of basketball. Pia niko hapa Africa, nilikuwa nimekuja kucheza FIBA Women's Basketball.
Urumva yasiriya biramufasha cyane, yize iri shuri, amaze kwiga ikigo yigiyemo babona ko afite impano yo gukina basketball. Niki mwahuriyemo? Ni aya masomo mwahuriyemo zatumye bakumenya? Ngayivuga ku buryo uza gukina ino muri Afurika aribyo bikuzanye, nta yindi mpamvu ikuzanye. Ngahe tubwire.
So vile walinijua, unaona talent haifichwi, yani kipaji haifichwi. So waliona tu vile nacheza, bidii ya mchezo na pia talent yenye nilikuwa nayo, wakauliza maswali, wakauliza penye nilisomea Afrika, penye nilijifunzia Afrika, wakanijua vyote kabisa. Ndio sasa wakanitrain, wakanijua hivyo tu, yani kipaji tu ndio ilifanya wanijue.
Ikipaji cyawe nico cyatumye bakumenya, cyangwa se impano ni impano hajya? Okay, impano ye niyo yatumye bamumenya. Jolie, none akazi ukora yo cyane ni akahe? Ni ugukina basketball cyangwa ni akandi ukora ku ruhande, cyangwa uraciga? Ubitubwireho.
Shule nimemaliza, nimesoma kunini scholarship ya basketball. Alafu kazi yenye nafanya mostly it's a professional basketball because inachukua time mingi, you can't do many things kama unacheza hiyo. So mostly nafanya basketball as a profession. Lakini pia sometimes ikiwezekana tukiwa off season ndio unapataga wamenituma Afrika, pia nafanyia hivi viraka vya Afrika, but mostly I'm doing basketball as a profession.
Okay, urumva yageze ku rwego akazi akora ni nk'ibyo akora ku buryo aviriya kandi ntaviriya atasinye contrat nabo, nibaze musinya contrat kandi nibo bariha indege, bakuriha indege ukava Canada ukaza gukina. Abantu batumvishe ubwo inani shampiyona akina yitwa FIBA, ni kuko twabara mu mashampiyona akomeye, ayo ngayo ni amashampiyona ya basketball. FIBA ni shampiyona ikomeye yo muri Tanzania yo ku rwego rwo hejuru, araza kuyibabwira neza. Nibo basinya contrat nawe bakaza gukina, ikipe yamukeneye akaza kuyikinira, bakamugura k'umukinyi uza kubafasha ngo bagere kuri iyo ntsinzi. Araza kubibabwira neza. Jolie, babwira iyo FIBA neza icyo ari cyo, ntibayizi, nta bantu benshi bayizi iyo FIBA, nta bantu benshi bayizi. Uyibabwire neza bayimenye, wayivuze mu Cyongereza, abantu bayimenye neza, bamenye ko ariyo yakuzanye igukuye hanze musinya contrat. Ngayibabwire neza bayimenye.
Hii FIBA ni ligi kubwa sana Africa. I think it's even the whole world. Lakini mostly wanaweza ita FIBA Africa, FIBA whatever, FIBA America, lakini it's the biggest league in the whole world. Sasa ukifika hapo ni kama umefika mahali pazuri, kwa sababu haufiki tu hapo bila kipaji. Wanaangalia vipaji, wanaangalia highlights zako ndio wakuchukue. And then also watu wajue like it doesn't happen in Tanzania every year, inafanyikanga nchi tofauti kila mwaka. Leo inafanyika Tanzania, mwaka kesho itafanyika Rwanda, na hiyo mwaka ingine inaweza fanyika mahali pengine in Africa, so ni kubwa sana.
Bivuze kuko uyu mwaka yabereye Tanzania, umwaka ushize yabereye mu Burundi, Rwanda ni ho yabereye, umwaka uza nizabera Rwanda, umwaka ushize waje mu Rwanda. Sawa, ni ukuvuga ngo umwaka ushize igihe yabereye mu Rwanda iyo ntiyaje. Ni ligi ikomeye ibera mu bihugu bitandukanye. None se Jolie, kuva utangiye gukina basketball umaze kugera mu bihugu bingahe baguhamagara? Kandi nibaze ko bavuze ko usinya kontara nabo kuvuga ngo uze bariha indege, nibo bariha indege. Nawe urumva ni ibintu bitoroshe kuvuga ngo bakurire indege uve mu gihugu iriya mu gihugu cy'Uburayi muri Canada ngo uje gukina ino basketball. Ni ibintu bitangaje cyane. Ni ukuvuga sindakubona uri muri tele wawe ukina, ariko nanjye nabyifuzaga kubibona. Tuzogenda tubereka amavideo, mubone ko ibyo twatuvuga ari ukuri kuzuye. Tubwire ibihugu umaze kugeramo cyangwa ibihugu byabiguhamagara ngo uzoje kubakinira, amakipe aguhamagara ngo uje kubakinira.
Yeah, mostly nakujaga Africa every year tukiwa off season. Nimekuja Burundi last year, nimeenda Uganda, alafu sasa Tanzania, Zanzibar, alafu pia vihugu vyenye vinanihitaji this time I think nimepata message kutoka Europe, nimepata message kutoka France, nimepata message kutoka Australia. So hizo zote ni connection zenye naenda kuingia sasa. So very soon here labda mtaniona nikiwa France na UK na Australia, lakini vihugu vyenye nimeshafika, nimeenda US, nimeenda Wisconsin, nimecheza Wisconsin, nacheza pia within Canada mostly and then Africa.
Okay, murabyumvishe cyane kuko Jolie afite gahunda yo gukina mu Bufaransa, muri Australia na South Africa. Ni umukobwa utangaje, ufite impano itangaje. Jolie, courage cyane, ngire courage. None se nkubaze, ni nta mbogamizi cyangwa ikintu kiza kigutambika imbere muri iyi? Ndabizi nta kintu na kimwe iri mu muhamagaro w'ikintu cyawe, nta kintu na kimwe kitagira imbogamizi. Niki ababyeyi ntibaza bakubwira ngo reka ubyihore ubivemo, urabona ko uri umwana w'umukobwa, bijya zacu z'Abanyamurenge, ubwira umwana w'umukobwa ngo ibi ngibi si ibyawe, ni iby'abahungu, utubwire imbogamizi wabigizemo tuzumve.
Mimi I thank God so much kwa sababu amenipea wazazi wenye wafungutse kwa mu mutwe. So my dad kwanza ananiulizaga bigeze he, umefika wapi, mnafanya practice ama mazoezi ya kusafiri wapi. So wazazi wangu ni waelewa sana. Mimi wameniamini kwa hii kipaji since I was young. So hawana tatizo yoyote, hawana shida ya mimi kucheza since I was young. Wamenipea ruhusa hata nikiwa mdogo zaidi ya hapa, hata before nianze kucheza professional. So nasema kwamba nawashukuru sana na waendelee kunisupport kila siku. And also ningeshishikariza abandi wazazi ababyeyi b'Abanyamurenge waache abakobwa wacheze umukino wa sport wa basketball, either basketball, football na vitu kama hizo. Waendelee kucheza kwa sababu inalipa. Siku za usoni inalipa, inalipishia, inaweza ikakulipia shule, inaweza ikakulipa, unaweza ukacheza professional kama vile mimi nacheza sahii.
Mwumvise Jolie ukuntu avuze ati aba babyeyi b'Abanyamurenge bashishikariza abana babo cyangwa se barekura abana babo umwana w'umukobwa ngo ajye muri football, bumva ko bavuye mu muco wacu wa Kinyamurenge, abana baza batinya b'abakobwa gukora ibintu nk'ibyo.
Ese Jolie, wavuze kuko papa wagushigikiriye cyane, papa wanumvishe ko ari umupasiteri, tiyoreka kugushigikira. Nta munsi wavuze kuko nta munsi n'umwe arakubwira ati ibi ngibi bivemo ubyihorere. Wavuze kuko ari ibintu biri kuri ishuri, mubana n'ababyeyi, wavuze ko ariko kazi kawe, nta kandi kazi ukora, ishuri warimaze. Ni ibiki umaze kugeraho kuva watangira?
So mimi kitu yenye basketball imenisaidia ama yangejejeho, naweza sema kulipiwa shule. Mimi nimelipiwa shule since high school nikiwa Kenya. I went to one of the best high schools in Kenya yenye inaitwa Moi Girls Kamusinga. Yaani nimesoma boarding school bure Kenya. Hizo ni pesa mingi sana. Alafu pia nikikuja Canada then nikaenda pia kwa scholarship pia basketball. Yaani ni hizo vitu kwanza ndio kubwa zaidi zaidi. Alafu sasa after school penye basketball imenifikisha, basketball inanisaidia sahii nacheza professional, inanilipa vizuri. Na pia inanisaidia nasafiri nchi mbalimbali. Vile nasafiri nchi mbalimbali, nasoma maisha ya nchi mbalimbali, na meet different people, na meet different friends, na make connections za kazi zingine. So inanisaidia sana tena sana. Pia niko na projects mingi mingi tena sana zenye napanga na kutokana tu na mshahara ya basketball, especially huko kwetu Minembwe. Napanga projects mingi sana.
Okay, avuze kuko ari ibintu byinshi amaze kugeraho, ndetse ngo apanga no projet zo kuzana urwo rukino iwacu mu Minembwe. None se utekereza ko urwo rukino uzazana iwacu mu Minembwe, urabizi ko mu Minembwe nta matériel ya basketball ahari. None se
Hiyo mikino ya basketball, since nimekuwa one of the Nyamulenge girls wenye wanacheza sports na wakaendelea mpaka wakuze, ikawasaidia wanacheza professional right now. Ningependa kukuwa example mwenye anajenga vibuga vya basketball Minembwe na ashishikarize wasichana sana sana. Mimi wanaume siangalii sana, naenda kusaidia wakobwa Wanyamulenge wenye wanataka kucheza sports na niongee na wao niwasikilizishe kwamba sports ni kitu kizuri sana, inasaidia sana kwa maisha kama vile nimesema. So nakuja kuvijenga na, nataka kufanya projects ya kujenga vibuga za basketball huko kwetu Minembwe.
Okay, mwumvishe ko Jolie afite projet nziza yo kuzubaka ibibuga iwacu mu Minembwe. Uzobumvise icyo gitekerezo bakacumva ntaco wifashishije kugira ngo bakumve, ni nk'iki wumva ukoresha kugira ngo bakumve? Urabizi ko abakobwa biri iwacu, umuco w'iwacu uko umeze, sinzi ko bizogukundira. Na football biba bigoye, kandi iyo yoroshe no kuja kuyireba bimwe na bimwe biba bigoye. None wumva zokunda niko uzokora kugira ngo bumve bibahatiye cyane kuja gukina basketball? Ngabitubwiye.
Nafikiri wakiona mimi kama mfano, kama vile nacheza professional right now, inanilipa, imenisomesha. Nikiongea nao niwaambie basketball imenisomesha, inanilisha saa hii, ndio naifanya kama kazi yangu, na ndio hata imenisaidia nikafikiria kujenga vibuga vya basketball Minembwe. Yaani nitawaambia inalipa, ni kitu yenye iko na inyungu. So nafikiri wataelewa sana na najua wengi wengi wanatakaga tu kucheza, ni vile tu wazazi wanawakazia, wakiwaambia umuco, wakiwaambia watakomera, watakuwa ni fundiko, hawatapata bwana. So hizo zote nitajaribu kuwaelezesha kwa sababu ni vitu zenye mimi nimepitia, niko na experience nazo. Pia vile vile sisi Kenya vile walikuja kutufunza, walikuwa wanatufunza hizo vitu. Pia Kenya haikuwa inacheza zamani, lakini walitufunza wakatufanyia masemina tukaelewa. So na mimi nikikuwa one of the people mwenye anaenda kufanya hizo masemina akielezea wasichana na kuwaelezesha vizuri, itakuwa kitu nzuri sana na watacheza na wao siku zijazo watakuwa one of the people wenye watakuwa wamekaa hapa wakitoa ushuhuda kwamba wanalipwa in basketball.
Jolie, je ndagaruka ku kajambo avuze ngo batakuwa na impfundiko. Abasema impfundiko. Imfundo. Imfundo. Impfundiko naziba ni wapi? No, cyangwa nawe wagize impfundiko mugani wabwira uburyo nimba nawe waragize impfundiko mugani wawe.
Imfundo zinakuwaga kwa miguu, ni vile mtu anafanya mazoezi ya mingi kukimbia nini ukakomera. So mimi niko na impfundiko ta kibazo kabisa, nimeshazoea na wasiogope hata kidogo. Pfundiko haziwezi fanya ukose bwana. Kama ni kazi ni kazi.
Mbese kuko iwe yatahuye akazi ni akazi, banza usome ku kaji. Banza usome ku kaji. Kubaka ibi bibuga byo mu Minembwe za basketball. Abantu bari mu Minembwe, abakobwa bazareba kino kiganiro bagume babwira abana babo kuko bazoja gukina basketball. Kuko ari abana b'Abanyamurenge batinya kubikora ngo mugani we ngo bazazana impfundiko ngo ntibazabona abagabo. Hari umuvugabutumwa wabwirije avuga ngo icyawe ni icyawe, niba umugabo we ahari ntaho azaja, n'uwawe muzohura bitinde bireke muzohura, kandi bazabona abagabo, ntawe utazoshakwa, bazobona abagabo. Ntiworeka kubona umugabo ngo ni ukubera ko wakinye basketball. Nibyo batekereza mu bwoko bwacu bw'Abanyamurenge. Iyo umuntu agiye kuri ibyo bavuga ngo ni ikirara, ngo yabaye ikirara, nibyo. None Jolie, none ukina basketball gusa cyangwa hari ikindi kintu ukora ukina ukora kidasa n'ico ngico? Ngaho tubwire nimba arico kintu ukora gusa mu buzima busanzwe, arico ukora. Tuzugera mu ikanisa tubwiye ko ari pasiteri, aho turi umuririmbyi mu ikanisa cyangwa uzi ucuranga, uzi ukora mu ikanisa. Ngaho tubwire nk'ikintu uzi ukora mu ikanisa.
Kando ya basketball, isipokuwa basketball, mimi naomba, napenda Mungu sana. Tunakuaga na games most of the Sundays, tunakuaga tumeenda kwa mchezo kuchumweru, lakini unapataga siku zenye niko nyumbani naomba sana kwa nyumba yangu, kasenga Yesu, kamwereka basketball, akanja imbere na vitu kama hizo. So a part of basketball napenda Mungu sana, napenda kuomba. Nanje ndi kisirimbere.
Jolie, mwumvishe ngo ni igisirimberi. Jolie, turaje mu mwanya tubahe igisirimba. Jolie, siko turaje mu mwanya tubahe igisirimba. Hanyuma Jolie, none wavuze ngo unakuwa mu nyumba yako, uribana wenyine, ubitubwire, ubidusobanurire.
Mimi bado niko single, sijaoa, sijaolewa, sijapata bwana pia, lakini Mungu atamleta azoza. So naishi peke yangu kwa sababu mimi nimesomea kule in Vancouver, ni province yindi yenye wazazi wangu hawaishi. Nikasomea huko miaka yote 4. Nikamaliza shule, nikachezea kule basketball. Yaani nikakomalia kule, nikajulia maisha kule. So kazi zangu zote za basketball nazifanyia kule. Ndio maana naishi peke yangu. So unaona vitu za kuhamahama, wazazi wahame wote kule ama mimi nihame, havitaenda sawa kwa sababu wana kazi zao kule washazoea, na pia mimi nina kazi zangu huku Vancouver nishazoea.
Basketball ni ngaho turi hafi kugisoza. Jolie, wumvishe ko byo twaganiriye byose, ni iyihe message cyangwa se n'iki wabwira ubwoko bwacu bw'Abanyamurenge kugira ngo dutere imbere muri iyo basketball, abari mu bihugu bitandukanye? Urabizi ko ubu nyine Abanyamurenge ku isi yose nta hantu hatari Umunyamurenge. Twarakwirakwiye tugenda ahantu hose ku isi, Amerika, heza Chine, muri Canada, Australia, France, Angleterre, hafi ibihugu byose Abanyamurenge bagiye bakora. Niyihe message wotanga? Niyihe message woha umuntu wese, Umunyamurenge wese ahari, ku bijanye n'ibyo bya basketball?
Mimi kitu yenye naonaga kwa Wanyamulenge, yani tu wasiweke kazi ikuwe pamoja n'umuco. Waeke umuco kando, waeke kazi kando yake, waeke pia na Imana kando. Yani kila kitu ikuwe n'umwanya wayo. Yani isikuwe ati juu mimi nacheza basketball ati siwezi fika mkanisa. Ama tuseme ati because nacheza basketball ati mimi tamucho, ati nimekuwa ikirara. So kazi ni kazi na hakuna chenye kinaweza kubadilisha kama wewe unajua unatafuta nini.
So nashishikariza watu wasiogope kazi, wasisikize maneno ya watu, wasikatazwe vitu zenye wanapenda kwa sababu y'umuco. So mimi nilipenda basketball, nikaamua kugira imfundo, nikaamua nikakubali kuitwa majina zote mbaya mbaya ama nzuri, lakini nikasema this is what I want. Chenye ninataka ni kucheza basketball, nifike mbali, nilipwe na nisomeshwe bure because of basketball. Ukiwa na hiyo kwa akili, hakuna mwenye atakubadilishia hiyo mawazo, tutasonga mbele. Lakini ukianza kuuliza watu ama wazazi wanakuambia bireke, ushakuwa inkumi na unaviacha, hatutasonga mbele. Lakini ukikuwa na nini, ukikuwa na decision zako na unajua unafuata nini, tuzatera imbere sisi wote.
Murumvishije Jolie zavuze message yatanze, aravuze ngo abantu bose bareke gutekereza kuko bazagira imfundo, batekereza kuko gukina football ariho bizakugeza, basketball nako ariho bizakugeza. Hanyuma nshuti bavandimwe, Jolie mwumvishe message abahaye, mureke kwita ku majambo ngo bavuze. Yemeye kwitwa amazina yose yitwa, ariko aremera akina basketball. Yavuze kuko yemeye kugira imfundo. Jolie, ese watubwiye imbogamizi cyane tubizivuzeho cyangwa se ibyakugoye? Hari abantu bagututse bakubwira nabi ngo reka ibyo ngibyo bivemo, atari abo muri famille cyangwa nabo muri famille indani cyangwa nabo mu bwoko bw'Abanyamurenge bakubona, inshuti zawe zakubwira ati reka ibyo ngibyo si byo, ariko ukabyihorera ukabyima amatwi ugakomeza umuhamagaro wo gukina basketball.
Mimi familia yangu yote ilikuwa inanisupport kuanzia kwa my sisters and brothers na mama yangu na baba yangu. Kwanza mama yangu alikuwa ananiombea sana, alikuwa ananiombea ati nifunge magoli mingi, ati nikirusha tu hivi ingie. Mama yangu alikuwa anasema ati vile wewe ni mfupi, ati huku unarukia mpira kuliko watu wengine warefu. Pia vile vile baba yangu alikuwa ananisupport sana. Sijasikia nikitusiwa, lakini hiyo jina ya Burara ni kitu yenye inakuaga kwa Wanyamulenge sana, mtu akifanya kitu tofauti na wao, sports, kuimba, nini nini, kukuwa msanii. Yeah.
Asante cyane. Mwumvishe kuko Jolie ababyeyi bamushigikiye, ni mugufi si muremure cyane, kandi muzi kuko abakinnyi ba basketball ari abakinnyi barebare ku buryo bafata baro gusa bakayitera indani. Ntibyoroshe gutsindira kuri ka kantu k'akazunguruka kangana kujya nta mugaryi ubamo, ariko kuvuga ngo gatsindiremwo biba bigoye. Hanyuma n'iki wobwira usezeramwo abakunzi b'Agashami Kera TV? Ni irihe jambo basezeramo?
Bakunzi ba Agashami Kera TV, nawasalimia sana, nawapenda sana. Muendelee kufollow and subscribe hii channel. Pia mtaona kisirimba yangu ingine inakuja na story yangu ingine nikiongelelea